Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Utukufu wa Bwana utakung'aria, ee Yerusalemu, kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Utukufu wa Bwana utakung'aria, ee Yerusalemu, kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Utukufu wake utajitokeza katikati yako.
Kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utukufu wake
Kama jua Bwana atachomoza juu yako.
Malaika Gabrieli alikuja kwa Bikira Maria
aliyekuwa ameposwa na Yosefu.
Asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuwasaidia
na kuwakomboa watu wake.
Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake.
Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu
kwamba atatuokoa kutoka maadui wetu na kutoka mikono ya wote wanaotuchukia.
Alisema kwamba atawaonea huruma wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu
Kwa kiapo alichomwapia mzee wetu Abrahamu. Aliahidi kutukomboa kutoka maadui wetu na kutujalia tumtumikie bila hofu,
ili tuwe watakatifu na waadilifu mbele yake.
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, kwa ujumbe wa malaika, Maria Bikira asiye na doa alipata kuwa hekalu la Mungu na akajazwa nuru ya Roho Mtakatifu alipopokea kwa kuiga mfano wake, tuweze kufuata matakwa yako kwa unyenyekevu na uthabiti. Tunaomba.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, katika misa hii tuunganike na Dorika Mwampe anayemwombea marehemu Petros Chalwe. Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni. Pia tuungane na muumiji mmoja anayemwombea marehemu Flavian Sanga. Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni. Tuendelee kumwombea pumziko la amani Askofu Kalolo Msakila na mapadri wote marehemu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Wapendwa, katika somo letu la Injili tutaongozwa na ujumbe ndimi mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena, ili kwamba katika kauli mbiu hiyo tunapoitekeleza tuweze kufanya nini? Tuweze kukamilisha mpango wa Mungu, mpango ambao Mwenyezi Mungu amekusudia kuutimiza kupitia sisi.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu mtukufu wa milele, Bikira asiye na doa alipokea neno wako asiye kifani hapo malaika alipompasha habari. Naye Bikira kwa kujazwa na nuru ya Roho Mtakatifu akawa makao ya Mungu. Tunakuomba utuwezeshe hata sisi kwa mfano wa Mama Maria kushika daima mapenzi yako kwa unyenyekevu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya 10 hadi 14. Siku zile Bwana alisema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka Kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mfalme wa utukufu apate kuingia. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Atapokea baraka kwa Bwana, ila haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, E Mungu wa Yakobo. Shangilio. E ufunguo wa Daudi, utufunguaye milango ya ufalme wa milele, njoo kuwaokoa watu wako waliofungwa katika gereza la giza.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, Kwa kuwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Mimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika hali ya kawaida mwanamke huweza kupata mimba baada ya kujuana na mwanamume au baada ya kukutana na mwanaume. Na inapotokea kwamba huyu mwanamke amepata mimba pasipo kujuana na mwanaume au kukutana na mwanaume, hii hali inafadhaisha sana, inaogofya na kutia hofu. Hii hali ndiyo iliyomkuta Mama Bikira Maria. Hii hali ndiyo iliyomkuta Mama Bikira Maria katika hali ya ujana wake. Katika ujana wake anakumbana na hali ya kutisha, hali ya kuogofya, hali ya kuchukua mimba pasipo kujuana na mtu yeyote, pasipo kujuana na mwanaume. Anaogopa, linawezaje kutokea hili wakati simjui mume? Ndipo malaika anakuja na kumwambia, usiogope, hii mimba utaipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii mimba utaipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maria anastaajabu, anashangilia, ndimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ndugu zangu, tunapokumbana na mpango wa Mungu tusiogope. Tunapokumbana na mpango wa Mwenyezi Mungu tusiogope. Tuwe tayari kuutekeleza mpango huo kuanzia mwanzo mpaka ukamilifu wake. Na kwa nini tusiogope? Kwa sababu mpango wa Mungu unapokuja mbele yetu, Mungu anatuagizia pia neema zake ili ziweze kutusindikiza katika kutekeleza mpango huu. Je, tunaogopa? Tunaogopa kutekeleza mpango wa Mungu? Hapana. Malaika anatuambia nasi pia tusiogope, neema ya Mungu yatutosha. Tumsifu Yesu Kristo.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba uitazame dhabihu hii moja idumuyo hata milele, ili kwa kushiriki fumbo hili tupokee neema tunazozitazamia, ambazo tunaamini tutapewa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira Maria alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu Bwana mbingu Hosana. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damian Kyaruzi na Wakristo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, Mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Malaika alimwambia Maria, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Tuombe. E Bwana, unatushibisha kwa mapaji ya mbinguni, utuhifadhi kwa ulinzi wako, ili kwa kushiriki mafumbo yako utufanye tufurahi katika amani ya kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu muumba vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu. Baba yetu uliye mbinguni,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo
Na milele.
Bwana awe nanyi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.